Somo linaitwa Nitainuka Tena. Sema nitainuka tena. Sema nitainuka tena. Sema nitainuka tena. Sema nitainuka tena. Amen. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile 24 mstari ule wa 16. Mithali 24 mstari wa 16 anasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Anasema mwenye haki huanguka mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi huwa tunapitia mazingira yanayotufanya tukate tamaa. Inaweza kuwa ni biashara, inaweza kuwa ni mahusiano, inaweza kuwa ni ndoa, inaweza kuwa ni afya. Unasema ni mimi nimeenda hospitali, nimelazwa, nimeenda, nimelazwa, nimeenda, nimelazwa. Biblia inasema kwenye Mithali kwamba the maximum number you need to give up is 7 times. 7 times. Ukiona umejaribu jambo mara saba likagoma, then you find the another alternative. Lakini unafanya jambo mara moja. Sasa tunavyoongelea jambo si mambo mbalimbali, the same thing. Kwa mfano umefanya biashara ya kuku. Mara ya kwanza ukashinda, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Ukiona mpaka ya saba umeingia ya nane imefeli, basi hapo anza kuwaza, takuwa labda na changamoto ya kifamilia au sina mikono ya kufuga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeingia kwenye mahusiano. Sasa mahusiano yako aina nyingi. Naongelea yale mahusiano kabisa ya ndoa. Umechumbiwa na mwanaume mara ya kwanza, amekuja kabisa kwenu, amejitambulisha, ametoa mahari. Afu huyu akachikichia miti. Akaja mwingine akatoa mahari, akachikichia miti. Ikizidi mara saba, basi ujue kuna shida. Haleluya. Kwa hiyo mara moja tunasema mimi na mikosi na roho ya kukataliwa. Nasemaga hamna kitu cha roho ya kukataliwa. Hakuna kitu kinaitwa roho ya kukataliwa. Jana nilikuwa redioni, kila mtu anapiga simu. Mimi mchungaji na roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa inaanza kwako. Nimeshakwambia wakikukataa wewe usifanyeje? Usijikatae. Watu wakikukataa wewe ukajikubali, hao hao waliokukataa jana leo watakutaka. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo tunaona Sulemani anasema mwenye haki huanguka mara saba kisha ataondoka tena. Lakini ile Mika 7:8 anasema usifurahi juu yangu wewe adui yangu, niangukapo chini nitasimama tena. Haleluya. Anasema usifurahi juu yangu e adui yangu. Usipende. Tuko katika ulimwengu ambao watu wanapenda kufurahia maanguko ya watu. Yaani mtu anasikia raha akisikia fulani ameanza biashara na imekufa. Ukitaka kujua wewe kwamba ndani yako una ka DNA na una kachembe chembe ya uchawi, angalia unapofurahia maanguko ya watu. Yaani huenda babu yako na babu yake alikuwaga mchawi. Sasa wewe kizazi cha saba huenda na wewe unataka kukarithi ka uchawi. One of the signs that you are not a good person when you celebrate the downfall of other people. Because the Bible says whoever goes down falling, we don't fall forever. We will rise up again. Tutainuka tena. Tutasimama tena. Kwa hiyo wewe usinione mimi leo nimeanguka mara moja ukaenda kutangaza kila mahali, ukafanya na sherehe, ukaalika watu wakanywa. My dear, the next time utashangaa unapoinuka sasa, si utaalika watu mfanyeje, mlie au mweke matanga? Nilikuwa ninafanya project mahali fulani, Ile project nimefanya kwa muda mrefu, nimeanza kwa 2018. Yeah. Mwaka huu inaishi miaka 8. Alafu nasikia nilivyoanza kila mtu na yeye akaiga akaanza kufanya kile kitu. Alafu mimi pale nikapoa, yani nikasizi. Watu wakaanza kuambiana ameshindwa. Yule mtu ameshindwa bwana, haendi popote, vimemshinda. Sajuzi nikiwa kule na malizia malizia, mtu mmoja wa karibu akaniambia watu hapa mtaani walifanya sherehe, walifurahi ya kwamba umeshindwa. Nikamwambia sasa waje tena wafurahi kwa sababu nimekamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mika anasema usifurahi juu yangu, e adui yangu. Ninapoanguka si kwamba nitabaki nimeanguka. Ninapoaibika si kwamba nitabaki nimeaibika. Ninaposhindwa si maana haimaanishi nitabaki kwenye kushindwa. Kama nilishindwa nitainuka tena. Kwa hiyo nikutie moyo kwanza, mwana wa Mungu ambaye umeokoka, hasa wa hii madhabahu, usifurahie maanguko ya watu. Kwa sababu Mungu ni mwenye rehema sana. Mungu ni wa upendo sana. Hata kama ameruhusu mtu aanguke kwa sababu alitenda dhambi, yule mtu akirudi na kuomba rehema na toba, Mungu huwa anarehemu na kusamehe. Na anamuinua. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya 61 mstari wa 7, anasema badala ya aibu watapata faida maradufu. God is God of restoration. Usifurahie hata leo binti anaweza kupata ujauzito. Watu wa mtaani, wa familia, msifanye sherehe mkasema hey, yule mama alikuwa anajidai anasomesha watoto wake, yako wapi sasa? Yako wapi? My friend, utashangaa huyo huyo Mungu anamuinua katika ile aibu yake na kumtukuza. Jifunze kuombea watu wanapopitia maanguko. Jifunze kulia nao wanapokuwa wanalia wakati wameanguka. Jifunze kuwakumbatia na kuwatia moyo wanapokuwa wameanguka. Usiinuke kwa namna yoyote. Na uzuri ni kwamba whether unafurahia anguko la mtu gizani au nuruni, Mungu huwa anaona. Hatakuaibisha nawe mbele ya macho ya huyo mtu. Kwa usifurahie maanguko ya watu. Usisherekee, usipige simu. Hey, shoga yangu umeona yako wapi? Hey, nilikwambia hafiki popote. Wana wa Mungu hatufurahii maanguko ya watu. Hatuweki vikao kujadili walioanguka, tunaweka vikao kuwasherekea waliofanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo ninataka tu nikusaidie usifurahie maanguko ya watu, maana Biblia inasema as long as huyo mtu ni mwenye haki, hata anguke mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, uwe na uhakika yako majira ya Mungu kumuinua tena. Kwa usisherehekee ukaweka vikao, yako wapi? Ile ndoa iko wapi? Ile huduma iko wapi? I am telling you, Mungu ana majira ya kuwainua watu. Anasema kama ulivyoruhusu aibu ije kwetu, ndivyo utakavyoruhusu mafanikio, sherehe, kibali vitupate. Mungu aachiliagi mambo mabaya tu kwa watu. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu na asifiwe, wana wa Mungu. Nisikie amina kama unanielewa. Tunapoongelea kwa habari ya kuanguka, what does it mean? Kuanguka ni hali ya kupoteza mwelekeo au ni hali ya kukosa kusimama imara katika maisha. Ni kupoteza mwelekeo, ni kushindwa kuendelea na jambo ambalo mtu alikuwa amelianza. Ni hali ya kushindwa kusimamia jambo ambalo mtu alikuwa amelianza. Ni hali ya mtu kutoona faida kwenye jambo alilokuwa amelianza na akaamua kuliacha. Yesu asifiwe. Kihisia inaweza kuwa ni kukata tamaa. Inaweza kuwa ni maumivu, watu wamepitia maumivu ya kuachwa, watu wamepitia maumivu ya misiba, watu wamepitia maumivu ya kuumwa kwa muda mrefu hadi mtu anakata tamaa kabisa. Haleluya. Lakini pia inaweza kuwa ni hasara, inaweza kuwa ni kushindwa vitu mbalimbali. Inaweza kuwa ni mwanafunzi umeenda chuo umedisco. You don't see any other future.
Wenzako wote wamegraduate, na rafiki yangu hapa ni daktari, daktari bingwa. Anasema wakati wenzake wana graduate ule mwaka wa masters wote, na alikuwa yani the best darasani. Lakini siku mwalimu akamkamata, akamwambia inabidi arudie mwaka mzima Mloganzila afanye rotation. Ambaye he was, you know, that kind of a bright person. Akakamatwa. Siku akaniambia, "Pastor, imagine." Nikamwambia jipe moyo. Unajua nini sasa hivi wewe nenda mitandaoni kule utamuona. Mungu amemuinua. Ni kweli alirudia ule mwaka, alifanya rotation mwaka mzima. Lakini Mungu amemtofautisha. Sasa huenda wale waliomtangulia wakagraduate mwaka huu walimuona bogus. Watakuwa waliongea maneno mengi. Si kitu chepesi. Wenzako wote wanamaliza afu wanabaki nyuma. Lakini yule yule ambaye alisimamishwa leo Mungu amemuinua. Nataka nikwambie si kwa namna ya kawaida. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza akaturuhusu tusimame mahali fulani ambapo watu wengine wanatuona ndo kama vile tumefika mwisho, kumbe ndo kwanza tunakusanya nguvu, tukipaa hakuna wa kutukamata. Ningesikia amina kubwa. Ningesikia amina kubwa. Hivi unajua ndege, wangapi mmeshapanda ndege? Kama hujapanda hapa tukimaliza wenye kuwekeni mikono. Unashindaje kupanda ndege bwana? Ndege ukipanda ikiwa hapa ni basi and this is ndege. Muda ambao ndege unautumia kujiandaa ku take off. Kama ni basi limeshafika Kibaha. Yaani kwamba tuseme hapa ni basi, hapa ni ndege. The process ya ndege ku take off, kuondoka. Tukisema haya 1 2 3 ta, basi huyo anakimbia atakuwa ameshafika Mlandizi, lakini ndege haijaanza kuondoka, iko inakusanya nguvu. Sasa ona pale ndege inapoondoka, yaani yule aliyefika Mlandizi sekunde 2 shamwacha. Kutoka hapa mpaka Zanzibar dakika 15. Lakini anatumia muda mwingi sana maandalizi ya kuondoka, anaenda mpaka kwa mfano kule kwa Uromi. Akitoka kule kwa Uromi anakuja few minutes we are there. Wewe na basi lako utalala siku 2 si 3 njiani. Si tushafika zamani. Kwa hiyo kuna watu wengine tuna power ya ndege. Hallelujah. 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 Haijalishi waliotangulia au ni basi. Wacha waende. The time ikifika sisi ku take off, hakuna atakayeweza ku overtake. Kwa hiyo usishindane. Hata ukianguka usijaribu kuwaonyesha watu umeinuka haraka. Wewe kaa tu pale pale, waone kama vile umeshindwa, waone kama hautainuka tena, waanze kutangaziana kwamba kwisha habari yake. Lakini majira ya Mungu yakifika, ukitake off, hakuna kukupata tena kwa jina la Yesu. Mithali 24:16, mwenye haki huanguka mara 7. Kwa the maximum number of falling 7 times. Usijione kama una laana huko. Usijione una laana ya familia kama hujajaribu jambo mara 7. Sije ukaniambia mchungaji, ujue mimi na leo kukataliwa kwa nini? Yaani amenichumbia wakaka watatu. Wameshaniacha wewe watatu. Watu tumechumbiwa na watu 10 wakatukataa. Watatu tu. Tena mwingine bora wewe mtu anakuacha kimya kimya. Mwingine unaambiwa kabisa wewe sio hadhi yangu wewe. Katafute watu wa chini chini maskini kama wewe. Haleluya. Haleluya. Tunapoongelea kuinuka, maana yake nini? Kuinuka ni mchakato wa kurejea kwenye hali bora baada ya kuanguka kwa msaada wa Mungu. Tunaposema kuinuka, we don't iko hivi. Mtu yoyote anapoanguka, hatutegemei ukiinuka uinukie pale ulipoanguka. Maana yake yeyote anapoinuka, mchakato wa kuraise again, you raise above the levels ulizo fall. Ndio huwa ni kanuni ya Mungu. Ulianguka, ulikuwa ni mtaji wako ni 100,000. Siku Mungu akikuinua, akuinui kwa mtaji wa 100,000 tena. Anakupa double.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu niwekee hapo Isaya 61 mstari wa 7 kama sio 17. Anakuinua beyond. Anasema badala ya aibu watapata faida maradufu. Sema maradufu. Anasema badala ya aibu yenu mtapata maradufu. Badala ya aibu. Mungu hawezi akakuangukia ukaangukia kwenye aibu, ukiinuka uinukie aibu, ukiinuka unainuka maradufu na faida. Anasema na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. At any time unaona kabisa ulikuwa vizuri na Mungu na Mungu akaruhusu uanguke mahali fulani, jiandae, kuna kitu kizuri kinazaliwa kwenye maisha yako. Nasema hivi, huwa ni uzembe kuanguka afu karudi ukawa yule yule uliangukaga. No, no, no. Angalia kwenye historia. Angalia kwenye historia. The moment wa ndugu zake Yusufu walipomuuza Misri, waliuza kijana fulani hivi, mfanya nini? Mtafsiri ndoto, muota ndoto. Lakini the next time wanakutana na Yusufu, alikuwa ni waziri mkuu wa Misri. Haleluya! Haleluya! Hakuna namna Mungu atakuangusha mahali alafu waliokuangusha siku akikutana na wao kukute vile vile. Lazima kwanza akutane na wewe kwenye hali ambayo hawezi kukuidentify. Kwa sababu kwa mawazo yao ya kawaida hawaamini kwamba wanaweza kumkuta mtu kama wewe uko vile ambavyo Bwana amefanya kwenye maisha yako. Akina Yusufu ndugu zake huwa anasema those people they are so weird. How comes ndugu yako wa damu unashindwa kumuidentify? Wameenda mara ya kwanza, wamerudi, yani unajua kwa nini? Waliona sura anafanana na Yusufu, lakini walipoiona nafasi, wakasema huyu hawezekani akawa Yusufu. Ndicho Bwana ataenda kufanya kwenye maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Unaporuhusu, Mungu anaporuhusu uanguke, the moment those people who pushed you to fall up wakikutana na wewe, sura wataiona ni ya kwako, lakini hawataamini kwa sababu Bwana atakuinua katika viwango ambavyo masikio yao yasingetegemea wala macho yao. You could not expect to see that kind of a person in that position. I don't know if I'm preaching to somebody. Hallelujah. Ashekoria manderebosika.